Kuyatenda. Isiwe bure kwenye maisha yetu, isiwe bure. Na hiyo ni kazi ya akili. Maandiko yanatuambia na wana wa Isakari walikuwa na uwezo wa kujua majira na nyakati na mambo yanayowapasa kuyafanya. Lakini kitu gani kilikuwa kinawasaidia? Akili. Walikuwa na akili za kujua majira na wakati, sio imani. Walikuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji akili. Inuka ndani yako unapoomba, beba kanisa zima, nenda nalo mbele za Mungu. Akivuka mmoja, umevuka.
Amen.
Mwisho wa siku utashangaa wote tumevuka. Na hapo ndipo watu wengine watakapoona utukufu wa Mungu watasema hapana, na mimi natamani kuwa kama wale pale, natamani kuwa kama wale pale, natamani. Mimi nakwambia utakapoanza kuombea hichi kitu utashangaa. Level ya maisha yako itabadilika, kufikiri kwako, kwa sababu kama wanasema akili ni kipawa kinachomwezesha mtu kufikiri, kuelewa, kuwasiliana, kujifunza, kupanga, kutatua matatizo. Hivyo ni vitu vinavyohitaji akili. Jumapili nilikwambia kama kuna madhabahu inayomkwamisha mtu basi ni madhabahu ya akili, ndio inayotukwamisha kwenye maisha na sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi inuka hapo ulipo, tumuombe Mungu kwa hizo dakika chache tu hapo zilizo.